ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq, tabia njema, kwenye halaka ya 4, tukiwa bado tunaendelea kubainishiana mazuri aliyoahidiwa yule mwenye kujipamba na tabia mzuri, ili mimi na wewe tupate kujipamba na tabia mzuri, ili lengo na shabaha tuyafikie mazuri kama hayo. Ahibati fillah, hakika ya tabia njema zinamfikisha huyu binadamu kwenye pepo ya hali ya juu kabisa, kama namna yalivyokuja mapokezi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na asli ya hadithi utaipata kwa Abi Daud, imehasanishwa na Albani rahmatullahi alayhi, kutokana na hadithi Abi Umama asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, mimi ninamdhamini nyumba kwenye pepo ya juu yule ambaye kwamba atakaye kujipamba na tabia njema. Allahu akbar! Pepo ya juu, pepo gani hiyo? Ni sehemu gani hiyo? Mapokezi yasema kama namna ilivyokuja kwa Tirmidhi, na asema al-Imamu Tirmidhi ni hadithi ambayo kwamba ni hasan, kutokana na hadithi ya Jabir ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kwa hakika yule anayependeza zaidi kwangu mimi hapa na yule ambaye kwamba atakayekuwa karibu na mimi peponi ni yule ambaye kwamba mwenye kujipamba na tabia mzuri, au kama qala alayhi salatu wassalam. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala asituharamishie vazi hili la husnul khuluq, na siku ya kiyama akatukutanisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi a'la aljanna ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
Dhalika al-fadlu min Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا